Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma.
Baada ya msiba kutokea wa kijana Patrick, mama mzazi wa Patrick Muna Love ameamua kuandika waraka mfupi kupitia kurasa yake wa Instagram kuhusu msiba huu, ambapo ameandika, amesema: jamani, naomba nimzike mwanangu, vaeni viatu vyangu, kuna siri kubwa hamjawahi kuijua. Naomba nimzike mtoto wangu alafu ndo mnitukane mimi. Naumia jamani, na mheshimu Peter, siwezi kuweka kitu hapa maana nitamwaibisha. Siwezi kumsema Casto maana yeye anajua wapi alikosea. Naombeni jamani, naomba, nataka kumzika mwanangu, miaka miwili nahangaika na Pati wangu, nimalize kumzika niongee niwe mwanamke mnaonihukumu. Vaeni viatu vya siri nilizohifadhi. Baba wa mtoto ni Casto, inatosha. Nitukaneni mimi nife, ila Pati ni kiongozi aliyeniongoza nione maisha mapya na nimjue Mungu. Nitalia milele mimi Pati wangu. Leo wa kugombania mwanangu, natamani urudi mara moja. Mwanangu nitamleta Ijumaa na nitamzika Jumamosi. Msiba huko kwangu Mbezi Beach. Hivyo ndo ambavyo aliandika Muna Love kupitia kurasa yake Instagram, na baadaye zilimiminika comments nyingi. Comments moja ni ya Miss Kavishe _980 amesema, mama, Mungu akutie nguvu, wewe ndo mama wa Pati na hakuna mwingine kipenzi. Hakika maneno yatakuwa mengi sana mama, hasa kipindi hiki, ila mtumainie Mungu mwenyewe na nina imani jaribu hili utalivuka kama alivyovuka Abraham. Viatu vyako ni vizito, hakika hakuna anayeweza vivaa, maana ni mazito. Rest in peace our dear spiritual kid, may his soul rest in eternal peace. Hivyo ndo ambavyo ameandika Miss Kavishe. Lakini jamaa anaitwa Rankiz amesema pole kwa msiba. Sasa kama baba wa mtoto ni Casto, pesa za matibabu ulikuwa unazitaka kwa baba asiye na mtoto za nini? Kwa nini usingedili na Casto? Simama imara kwenye wokovu, usiyumbishwe na dunia namna hii, unatuchanganya hata sie tulioguswa na msiba. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Rankiz. Lakini mtu mwingine ambaye ameandika comment ni anaitwa SN Elias 1990 ameandika, siku hizi mtu anafiwa mtoto wake bado ana nguvu ya kuwasha data na kuposti kubishana Insta, hii kale ise. Make namkumbuka mama alifiwa mume wake, ilimchukua miaka 5 kurudi normal, but Muna Love within a second kashakuwa okay na kuwaza Insta. Inashangaza, ni maajabu ya dunia. Lakini anaitwa Ivona Kamuntu ameandika hold on into that faith. Satan is always finding a way to destroy those who believe. Focus. Hivyo ndivyo ameandika Ivona. Lakini Ndakimani ameandika pole ya nini huyu mpuuzi anatuchanganya wanaume kulea watoto. Hivyo ndo ambavyo baadhi ya comments zinasomeka chini ya posti ya mwanadada Muna Love ambaye amefiwa na mtoto wake ambaye anaitwa Patrick Party Love. So kwa upande wako wewe tuambie inakuwaje hapo, tuma comment yako hapo chini alafu tutaruka nayo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.